Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanakwambia kwamba ukiua kwa upanga basi utauliwa kwa upanga. Yaani kosa ambalo utalifanya kwa mwenzako basi na wewe utafanyiwa hilo hilo, kwa sababu hii ndiyo dunia ambayo tunaishi. Mwenyezi Mungu yeye amepanga iwe hivyo. Baada ya muda mrefu ndani ya klabu ya Simba kutoonyesha masuala ya kinidhamu kwa upande wa mchezaji Bernard Morrison, ambaye kipindi anachezea ndani ya Yanga alionyesha sana masuala ya kinidhamu kwamba hana. Kumbe huenda Bernard Morrison anaanza kufanya masuala ya kinidhamu pale ambapo mkataba unakaribia kumalizika. Huenda akawa hataki kuongeza mkataba, huenda tayari kuna ofa nyingine ambayo ameipata sehemu nyingine, hivyo anafanya mambo hayo ili mumpotezee moja kwa moja pale ambapo mkataba wake utamalizika, basi aondoke kiurahisi. Taarifa ambazo zilitoka siku za hivi nyuma ni kwamba Bernard Morrison aligoma kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba. Licha ya kugoma kuongeza mkataba, lakini bado masuala ya kinidhamu kwa upande wake yalikuwa ni makubwa. Ilifika mpaka kocha Pablo Franco haelewi hii vipi, huyu mchezaji ni wa aina gani? Bernard Morrison alianza kuondoka kambini. Alichofanya Pablo Franco, kocha wa klabu ya Simba, akamwambia hivi Morrison kwamba kama unashindwa kuendana na mimi basi ondoka. Lakini alichokifanya Morrison baada ya kuambiwa hivyo, kweli akaondoka. Kesho yake akaja mazoezini, Pablo Franco akamwambia Morrison tena na kuomba amka, ondoka ukakutane na uongozi. Alichokifanya Morrison akaondoka. Alipoondoka hakuweza kukutana na uongozi wowote wa klabu ya Simba. Zaidi alibaki kuendelea nyumbani. Kilichofuata ni uongozi wa Simba kumpigia simu kwamba vipi, uliambiwa kwamba uonane na sisi, kwa nini haujaja? Morrison alichokifanya akakata simu, hakutaka kuzungumza. Baada ya kufanya hivyo, Simba wakaona wasipandwe, wakatoa barua na wakampatia kuhusu kusimamishwa kwake. Na siku ya jana kupitia kurasa zao za kijamii, Simba waliweza kutoa ufafanuzi juu ya mchezaji huyo Morrison kusimamishwa kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Simba walitoa barua ambayo waliandika matatizo yote ya Morrison kwamba aliondoka kambini, lakini aliambiwa kwamba haje kuonana na afisa mtendaji Barbara Gonzalez, hakufanya hivyo. Kama asipokuja tena kwa mara nyingine, ya maana kwamba wataamua lingine, kwamba Morrison tayari pia ameambiwa kwa mara ya pili kwamba aende tena kukutana na uongozi. Kama asipofanya hivyo, basi Simba wataamua jambo lingine. Halieleweki ni lipi kwa sababu hawajaweka wazi. Sasa baada ya Simba kutoa taarifa hiyo, Morrison yeye alichokifanya kupitia kurasa zake za kijamii, hasa Instagram, pia kuna caption ambayo ameiandika. Ameandika hivi: something big about blow girls what, akimaanisha kwamba kitu kikubwa. Ni kitu gani hicho ambacho kinakuja? Yeye kwa upande wake Morrison alikuwa kama anauliza hivi, lakini tayari hapo alikuwa ameshatumiwa barua na hicho ndicho ambacho amekiandika. Japo zipo taarifa kwamba anataka kuondoka, zipo taarifa kwamba Yanga nao pia wanamuhitaji tena kumrejesha, japo ni taarifa ambazo zipo, huenda tusubiri tuone nini hasa ambacho kitatokea. Na hizo ni taarifa tu ambazo zimejitokeza siku ya jana na leo. Kwa upande wa Morrison, hicho ndicho ambacho amekiposti kwa kuandika kwamba ni kitu gani hicho kikubwa ambacho kinakuja baada ya kupewa barua hiyo, na hayo ndiyo ambayo yanaendelea kwa upande wa Morrison na Simba. Kwa upande wako, unadhani hili jambo litamalizika kivipi kwa pande zote hizo mbili, kwa mchezaji pamoja na klabu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.